Story isu yinewa ninaumie Nairobi mpaka nginya Kalamba ni chow'o nundu ninaumie Nairobi kusema ukweli, na hiyo is not a cheat, hiyo ni ukweli. Nundu ninamukie muthenya usu wai wa Monday naamua kuthi Ilovi ngarekodi mbathi syakwa nundu narekodia Thika. Naumie kuu na nang'aya Nairobi. Navika Nairobi mambumiisye ngali ila yanguite yambumiisye OTC yaikuingia kwa uwanja na mi nikaamua so niteremke kiasi niingie pale kwa uwanja ili tu nichukue gari tu nielekee wapi, nielekee Thika. Then nilipanda nikapanda nikapanda, then nikaenda nikaamua sawa, nikaamua ni sawa tu, wacha nipande niteremke nipande ili nipande tu niende wapi, Thika. Then nilipofika huko ni kitu tu imenifanya tu ni haina noma, sijui ni nini nimeniuma sasa. Though, so nikaamua kwenda huko huko kwa uwanja nichukue gari. Then nilipoenda nikiteremka hapo, nikiteremka pale OTC tu unapoona vile panakaa pale hivi, ili niende nikaingia kwa uwanja. Jameni, sijui vile kulienda, cause pesa yenye nilikuwa kwa mfuko na simu sina, sijui imeibiwa aje na ninatembea na sijui. So nikastuka na nikaamua, cause nilikuwa na 150 ilikuwa nimeshika na mkono yenye ilikuwa nimerudishiwa kwa gari. Zile zingine nilikuwa kwa mfuko ule wa bag ya nini pamoja na simu zote nilikuwa huko. Cause kumbe zimekatwa hapa nyuma. Walipokata nyuma wakafanya venye walifanya mpaka kitabu ya nyimbo ikapotea. So na mimi nikaamua acha tu nichukue gari nipeleke Thika niende nikaangalie kama producer ashafunga job ni nimueleze kile chenye kimehappen. So nikafika huko Thika nikawaeleza nikaeleza jamaa mwenye nilimkuta hapo, akaniambia producer yuko karibu na yeye anaenda lift. Nikaamua sasa hii ni gani sasa hii? Ujue wewe tuko Monday saa ngapi? Saa 3 usiku. Hiyo siku nililala, cause nilibaki na chwani. Hiyo chwani ndo nilikula hiyo siku. Kesho nikaamka sina kitu. Nikaamua tu niingie mtaa nikingoja producer niangalie kama atakuja nimueleze chenye kimehappen, hata kama atanipa job tu turekodi nyimbo na yeye. Manze hakukuja. Nikamaliza huko hiyo wiki, hiyo siku nikaimalizia huko. Nikaamua sasa hapa sijakula asubuhi, usiku ndio hii. Nikaenda nikaingia kwa hoteli nikawaambia waniekee maji nikunywe, wakanisaidia nayo. Nikakunywa, nikateremka, sina mahali pa kulala na sina mahali pa kwenda, sina kitu. Nikateremka, nikaingia pale kwa vibanda hapo, nikalala huko. Kesho nikaamka. Juu usiku nilikunywa maji na nikalala. Sasa nasikia njaa. Nikasema hapa kimeumana. Nikaamua wacha sikai huku Thika, naelekea wapi? Naelekea Tao. Nilienda Tao nikatafuta job, nikazunguka ikapotea kabisa. Nikaamua sasa hapo, nikaamua kurudi pale, nikaamua kwenda pale Huruma. Nilienda Huruma na ujue mimi sijui mtu uko Nairobi, watu wetu wako huko na siwajui. Wanani. So nikaamua huko. Kaenda hapo pale katika nini Huruma kwa my estate. Nikalala hapo. Usiku ikafika, nikaingia kwa my estate pale kwa maua zenye huwa nakata hivi. Wakikata hivi huwa kuna wanazikata kata hivi, huwa pale chini wana nini. Nikaingia hapo katikati nikalala kipande hivi, ukikuja pale huwa nakuona. So nikaamua sasa, huu ukikuja pale nakuona, lakini hapa sitangojea mgongo tu uione, cause nitakuwa nikikuangalia pale, ukija na huwezi niangalia, cause wewe tu unani wewe hujui, wewe hunioni na mimi nakuona, cause hapo huwezi niona na huwezi nini, nitakuwa gia. So nikaamua nikalala saa 9 nikasikia, na ujue nilikunywa maji, nikakunywa maji siku ngapi? Mbili. Imebaki moja hii ninalala. Kesho nikaamka saa 9 nikasikia gate imefunguliwa, nikatoka nini na hiyo gari. Nilipotoka kabla hawaja close tena nikatoka, then nikaamua kwenda.
Tu ni nini, nikatokea mtaa nikaamua kuteremka. Saa hiyo ni saa 9 usiku. Nikateremka, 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 nikapata lori ikiwa imetruk imebeba tu nini container. Nikaingia nikaishika pale tu, nikaingia pale katikati ya kichwa na container hapo katikati. Kumbe dereva ameniona. Akakimbia, akakimbia, akakimbia na karibu ufike manini pale Mlolongo kwa bridge akasimama. Manze nakuambia ni alitoka, alinifinya. Sema kufinywa. Alinifinya na akanikanyaga hapa katikati ya miguu. So na mimi nikasema na ujue sijakula kitu, sijafanya nini. Nasikia makonjo mpaka nilikonjoa. Hiyo makonjo ilinichoma matako hapa hivi nikasikia kumbe we. So nikaamua sitapanda gari ya mtu, sitakalia kitu ya mtu na mi huyo nikateremka Thika, Thika then nikaenda, nikaenda, nikaenda. Sasa nikifikiria mambo ya Thika, nikifikiria mambo ya Thika. So nikaamua hii na sasa ilikuwa hata hii ndio imenichanganya, sijui ilikuwa imeamba tii. So nikaenda nikateremka, nikateremka Mlolongo, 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 nikateremka kabisa, nikateremka, nikaenda, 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 nikaenda Lukenya, ndo mimi huyu. Saa ngapi? Saa 1 unusu. Nikasikia lori, nikaona lori lingine ilikuwa imetoka, cause nilikuwa nimechoka kabisa. Miguu sasa imeshakuwa na vidonda, nimebeba viatu na mikono. Nikawaambia sasa hapa chenye mnafanya tu mtanibeba na nikawaambia, nikawaeleza mahali nimetoka, nikawaambia nimetoka Nairobi, niliambiwa sina kitu, naelekea Makueni. Wakaniambia hawaendi Makueni, wanaenda Macha. Nikawaambia niteremsheni Macha, mnidropie huko. Wakaenda wakanidropia Macha, wakanipea 35. Nikanunua dazi, nikasema hoi Mungu asante unakunyaga hivi. Wakakuja nikaingia kwa hoteli nikanunua. So nikalala tena, nikateremka pale Malikiti nikalala hapo asubuhi. Nikaamka saa 12 kateremka makani nini. Kateremka, kateremka, kapita Katumani mahali kakuta lori ilikuwa mahali iki nini iki wakirudishia tank cause ilikuwa kuanguka, walikuwa nafanya kazi na Chinsin ya China. So nikawaeleza, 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 wakaniambia poa, watanibeba na wakanibeba mpaka tulipofika Kawala, walinibuyia maziwa na mkate Superloaf. So sikumeza cause hapa nilikuwa nilisikia tu iko na uchungu, so nikakunywa maziwa tu na nikalala. So nilistukia junction ukia kwa Bams wakiniambia kadhee, amka, kushakucha, amka uende, amka uteremke, amka uteremke, tumekukaribisha. Nilitoka wakanipea 50 bob. Hapo hapo nilisimama, nilikatoka. Nikakaa, nika Nzeve BX ikakuja. Hiyo time ilikuwa Nzeve nzao walikuwa kwa barabara. Nikawasimamisha, wakanini, nikapanda, wakanigusha nini, wakanidropia pale kwa mahali bridge ingine tunaitanga kwa masaa. Sikuwa juu niliwaambia msinipeleke soko cause nilikuwa miguu iko na ile oil ya lami. Hapo unaona vile nakaa mimi msanii, woi. Nikasema sawa. So nikatoka hapo, nikaenda na mto, nikaenda nikaingia home, nikalala. Wenye mlikuwa mna sasa hiyo nimefika home my friend kutoka Nairobi. For ngapi? 4 days. Hiyo ni tano, hii ni four. 4 days. Bila kula. Maji, maziwa yenye nilibaiwa. So hapo wenye mlikuwa mnauliza huyu alibadilika lini, aliokoka lini, alianza kuimba gospel lini. Manze nilianza kuimbia gospel hapo. Juu mahali nilitoka, mahali nilikuwa napitia na mahali nilikuwa nalala. Kama sikuuawa na kama sikufanya nini. My friend, wacha tumsifu Mungu. Msanii mahali upo. Kama Mungu alikutoa mahali mimi alinitoa, tafadhali saidia wengine. Na uwe na roho ya kusaidia. Tafadhali, hai, nimekuomba. Mahali huwa watu wanapitia ni mbali. Tafadhali, help wale wengine. Ona wapi tilava, just help her. Mungu ataenda kukuinua. Najua mahali tumetoka ni mbali na Mungu ataenda kuwainua.
Saidieni tafadhali, saidieni, saidieni umaskini, wenye hawajiwezi wasaidie.